Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Karibu kupitia hapa Siri za Bongo, na leo hii nataka nikuletee kitu kimoja ambacho ni cha tofauti sana kuhusiana na mto Amazon, na nataka nikujuze maajabu yanayopatikana katika mto Amazon. Mto Amazon ni mto mkubwa duniani. Una chanzo chake katika milima ya Andes, inavuka beseni yake hadi Atlantic kupitia eneo kubwa la misitu minene. Sehemu kubwa ya mwendo wake iko katika nchi ya Brazil. Unabeba maji zaidi kuliko mito ya Nile, Mississippi na Yangtze pamoja na mto huu unapatikana Amerika ya Kusini. Ni mkubwa kuliko mito yote duniani na hatari sana kwa sababu ya urefu wake na upana wake. Kwa kuwa mto huo ni mkubwa kuliko mito yote duniani, ulipewa jina jingine ambalo ni River Sea, ikiwa ina maana ya mto bahari. Na mto huu una kina zaidi ya futi 50 na ni mkubwa kiasi cha kutokuwa na uwezo wa kupatikana sehemu za kuingia daraja kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Hili ni ajabu kubwa sana kwamba mto mpaka unakosekana kuungwa, basi na unaweza ukaelewa ni mto wa namna gani. Basi iko hivi pia kuhusu urefu hakuna mapatano bado kama Nile au Amazon ni mto mrefu duniani. Makadirio hutegemea ni tawimto upi mwenye chanzo cha mbali zaidi unakubaliwa na wataalamu. Mwaka 1969 urefu wake ulipimwa kuwa na kilomita 6400 na Amazon inatawi mito zaidi ya 10,000. Mtazamaji, ni kitu cha ajabu sana na ni ajabu sana sana. Kama unaweza kuona hizo picha unaweza kuelewa ni nini ambacho kinazungumziwa hapa. Na iko hivi, kati ya hizi kuna 17 zenye urefu zaidi ya kilomita 1600 zikishinda mito kama Senegal, Gambia au Nile ya Buluu. Wanasema buluu, blue. Unaweza kusema hivyo mtazamaji. Na inasema upana wa mto ni wa kilomita kadhaa kufikia hadi kilomita 100 wakati wa mafuriko ya kila mwaka. Delta ya Amazon ina upana wa mamia ya kilomita. Ndani yake kuna kisiwa cha Marajo chenye eneo la kilomita zaidi ya mraba 49,000 ambalo ni kubwa kushinda nchi kama Rwanda au Burundi. Amazon ni njia muhimu ya mawasiliano na usafiri nchini Brazil. Meli kubwa za baharini zinaweza kuingia hadi bandari ya Manaus iliyoko kilomita 800 ndani ya bara. Meli ndogo za baharini hadi uzito wa tani 3,000 zinaweza kuvuka Brazil yote na kufika Peru. Mto huo huanza ukiwa kijito katika milima ya Andes ya Peru, yapata kilomita 1600 kutoka kwenye bahari ya Pasifiki. Kisha huungana na mito mingine na kushuka kwa mteremko wa mita 5,000 hivi hadi bandari ya Atlantic. Mto huo huitwa majina tofauti kabla ya haujaingia Brazil, ambako kwanza unaitwa Solimoes. Kwa hiyo lakini kwa sisi tunaofahamu kama mto Amazon. Na kitu kingine anasema karibu na Manaus, mto huo huungana na mto Negro ambao ndio mto mkubwa zaidi unaingia humo, na hapo ndipo unapokuwa na mto mkubwa wa Amazon. Asante kwa kusikiliza na kutazama hizi picha na kujua kabisa kwamba mto Amazon ni mto ambao ni wa kipekee na ni wa ajabu na maajabu yake. Ajabu ambayo nimeiona mimi kubwa zaidi ni kwamba ina matawi au mtawi za mito zaidi ya 10,000. Ni ajabu sana mtazamaji. Kati ya hizi kuna 17 zenye urefu wa zaidi ya kilomita 1600. Kilomita 1600. Hebu fikiria kutoka hapo kwenu mkoani mpaka kwenda Dar es Salaam labda ina urefu wa kilomita ngapi? Afu niambie, yani tawi moja inaweza kuwa na urefu wa kilomita 1600. Haya ni maajabu ambayo mimi sijawahi kuyaona katika baadhi ya mito. Mtazamaji, ulikuwa na mimi Amsadat, na nikukumbushe usisahau kusubscribe kwa sababu hapa ndipo utakapopata vitu vingi vinavyohusiana na maajabu nitakuletea, lakini pia na siri nyingi ambazo hauzijui. Ulikuwa na mimi Amsadat, tukutane tena kipindi kijacho. Bye bye.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.